Jarida la kimataifa la Global Firepower ambalo huwa linalinganisha uwezo wa vikosi vya majeshi duniani kila mwaka limetoa orodha ya mataifa 138 pamoja na nguvu walizonazo kwenye upande wa kijeshi. Ripoti hii hutazamia nguvu za kijeshi kwa kupima vipengele kama vile idadi ya wanajeshi, silaha, bajeti ya ulinzi, teknolojia, mafunzo, vifaa na uwezo wa nyuklia ambazo nchi hizi hutumia katika operesheni zake za kijeshi. Hii leo tutazungumzia mataifa matatu tu ambayo hayajashuka nafasi zao kwa miongo kadhaa hivi sasa. Mataifa hayo matatu ambayo hayajabadilika katika nafasi zake kwa miaka hivi karibuni pia ni pamoja na Marekani, Urusi pamoja na China. Tukianza na jeshi la Marekani, jeshi la Marekani linatambuliwa sana kama jeshi lenye nguvu zaidi na la juu zaidi ulimwenguni. Hii ni kutokana na bajeti yake kubwa ya ulinzi, teknolojia ya kisasa katika matawi yote na mtandao mpana wa bezi yake kimataifa. Uwezo wa jeshi la Marekani unaenea katika nyanja zote za kivita, ikiwa ni pamoja na hewa, ardhini, baharini, angani na mtandao. Jeshi la Marekani linamiliki teknolojia ya kisasa katika maeneo kama vile kubeba ndege, ndege za kivita, manuari na uwezo wa vita vya mtandaoni pamoja na uwezo thabiti wa jeshi la majini. Hivyo inaruhusu kupelekwa kwa haraka na makadirio ya nguvu duniani kote. Marekani ina vitengo vya operesheni maalum vilivyofunzwa sana kama vile Delta Force na SEAL Team 6 vinavyoweza kufanya misheni ngumu na ya siri, na ina wanajeshi 2,127,500. Kufikia mwisho wa mwezi Machi mwaka huu, jeshi la Marekani lilikuwa na wanajeshi milioni 1.32 likiwa na ndege 13,043 za kijeshi, hii ikijumuisha ndege hatari kama vile F-22 Raptor na F-35 Lightning II. Lakini pia jeshi la wanamaji lina idadi ya pili kwa ukubwa ya wanachama wanaofanya kazi karibu 334,000, ikifuatiwa na jeshi la wanahewa na jeshi la wanamaji. Kikosi cha walinzi wa pwani na kikosi cha wanaanga ni kidogo zaidi, kikiwa na wanajeshi wasiopungua 50,000 kila moja. Marekani inaendelea kuongoza katika mauzo ya silaha pia, huku vifaa vya kijeshi vyenye thamani ya dola bilioni 318.7 vilisafirishwa kwa mwaka 2024 kwa mujibu wa ripoti. Nguvu za silaha za Marekani ni pamoja na vitengo 671 vinavyoendesha mifumo 1212 ya silaha za kuokotwa na mifumo 641 ya kurusha roketi nyingi za MLRS kama vile HIMARS. Jeshi la wanamaji la Marekani ni kikosi kikuu chenye kubeba ndege 11 zinazotumia nguvu za nyuklia, frigates na manuari. Uwezo wa mtandao kwa Marekani ni kipaumbele ambao hutoa dola bilioni 14.5 ambazo zimetengwa kwa programu za usalama wa mtandaoni kwa mwaka 2025. Mifumo ya kijasusi inayotegemewa sana inahifadhiliwa sana ili kuhakikisha ubora katika eneo hili. Haishangazi mpaka hivi sasa Marekani imethibitisha tena msimamo wake nambari moja kama kiongozi asiye na mpinzani katika nguvu za kijeshi, nafasi ambayo imedumishwa tangu mwaka 2005 kwa kiasi kikubwa kutokana na nguvu kazi yake kubwa, rasilimali kubwa za fedha na akiba kubwa ya nyenzo na kuahidi uzalishaji wa viwanda zaidi. Nambari 2 ni nchi ya Urusi. Jeshi la Urusi ni jeshi lenye nguvu, likiorodheshwa kati ya kubwa zaidi na ya juu zaidi kiteknolojia ulimwenguni. Ina jeshi kubwa linalofanya kazi na safu kubwa ya silaha za nyuklia na anuai ya uwezo wa kawaida pamoja na vikosi vya anga, majini na ardhini. Ripoti inasema licha ya kukabiliwa na changamoto katika mzozo wake unaoendelea, Urusi inaboresha kikamilifu jeshi lake na kuongeza matumizi yake ya ulinzi. Kulingana na Global Firepower, Urusi ina uwezo wa tofauti wa kijeshi pamoja na jeshi la anga, jeshi la wanamaji lenye nguvu na jeshi la ardhini lenye vifaa vya kutosha. Na Urusi ni miongoni mwa nchi zinazoongoza kwa matumizi ya kijeshi, ikionyesha dhamira yake ya kudumisha na kuboresha vikosi vyake vya kijeshi. Kufikia mapema mwaka 2025, wanajeshi wa Urusi wanakadiriwa kuwa na takribani wanajeshi milioni 2.5 kulingana na toleo la mwaka 2025 la mizani ya kijeshi linalochapishwa kila mwaka na taasisi ya kimataifa ya mafunzo ya kimkakati. Sekta ya ulinzi ya nchi ya Urusi ina uwezo wa kutengeneza vifaa vingi vya kijeshi vikiwemo ndege, mizinga, meli na nyambizi.
Urusi imekuwa ikifanya mpango wa kina wa mageuzi ya kijeshi unaolenga kuongeza ukubwa, taaluma na utayari wa kupambana na vikosi vyake vya kijeshi, lakini pia linawekeza katika kuendeleza na kutoa teknolojia za hali ya juu za kijeshi zikiwemo ndege zisizo na rubani, uwezo wa vita vya mtandaoni na silaha za hypersonic. Japo mzozo unaoendelea nchini Ukraine na Urusi umekuwa na athari kubwa kwa jeshi la Urusi na kusababisha upotezaji wa wafanyakazi na vifaa na kulazimisha marekebisho ya mipango yake ya kisasa. Inasemekana kuwa bajeti ya ulinzi ya Urusi kwa mwaka 2024 ni takribani dola bilioni 65, ingawa matumizi halisi yanaweza kuwa ya juu kutokana na migogoro inayoendelea. Jitihada za kisasa zinazingatia nguvu za nyuklia, mifumo ya juu ya makombora na uwezo wa vita vya mtandaoni. Mpango wa silaha za kitaifa mwaka 2020-2030 unasemekana kulenga na kusasisha asilimia 70 ya zana za kijeshi kufikia mwaka 2030. Nchi hii ina kikosi kikubwa cha askari na huduma za kijeshi, na hii inalazimisha wanaume wenye umri wa miaka 18 mpaka 27 kujiunga na jeshi. Jeshi la anga la Urusi linaendesha zaidi ya ndege 3500 zikiwemo ndege za kivita za hali ya juu kama vile Su-35 na Su-57. Urusi pia ina meli kubwa ya usafiri wa ndege na helikopta na inamiliki silaha kubwa za kinyuklia ikiwa na takribani ya vichwa 5977 vya vita. Vikosi vyake vya kimkakati vya makombora ni pamoja na ICBM, SLBM na makombora ya kurushwa hewani. Jeshi la Urusi linasifiwa sana kwa kuendesha zaidi ya mizinga 12,950, haswa mifano ya T-72 na T-90. Urusi imewekeza sana katika uwezo wake wa vita vya mtandaoni na mara nyingi hutumika katika mikakati ya vita mseto. Huduma zake za kijasusi zikiwemo GRU na SVR zinajulikana kwa ufanisi wao katika shughuli za kijasusi na mtandao. Hatimaye tuende kwenye nchi ya tatu ambayo ni China. China imekuwa kiongozi wa kimataifa katika uzalishaji wa mauzo na uvumbuzi, ikibadilika kutoka kwenye uchumi unaolenga viwanda hadi nchi inayoendesha maendeleo makubwa ya kiteknolojia. Hili linaonekana wazi katika maeneo kama vile kompyuta bora zaidi, lakini pia China imepiga hatua kubwa katika ukuzaji wa chip, usanifu na ufanisi wa nishati. Matumizi ya kijeshi ya nchi hii ni takribani dola bilioni 266.85. China imeibuka kwa haraka kama taifa kubwa la kijeshi ikiwa na uwekezaji mkubwa katika maendeleo ya kisasa na teknolojia. Jeshi lake la ukombozi wa watu PLA ni mojawapo ya vikosi vikubwa vilivyoendelea zaidi kiteknolojia duniani. Bajeti ya ulinzi wa China kwa mwaka 2024 kulingana na ripoti ni takribani dola bilioni 230, ingawa baadhi ya makadirio yalionyesha matumizi halisi yanaweza kuwa ya juu. Juhudi za uboreshaji zilizingatia teknolojia ya hali ya juu kama vile makombora ya hypersonic, ndege za siri na uwezo wa kivita kwa mtandao. PLA inalenga kuwa jeshi la daraja la kimataifa ifikapo mwaka 2049. Jeshi la China lina wanajeshi wapatao milioni 2.2 na askari wa akiba 500,000. Lakini pia inapitia mageuzi ili kuimarisha taaluma yake na ufanisi wa kupambana. Jeshi la anga la PLA linaendesha zaidi ya ndege 2500 zikiwemo ndege za kivita za hali ya juu kama vile J-20 na J-31. China pia ina kundi linalokuwa la ndege zisizo na rubani kwa ajili ya upelelezi na misheni zake za mapigano. China inamiliki silaha za nyuklia zenye takribani vichwa 350 vya kivita hivi sasa. Vikosi vyake vya kimkakati vya makombora ni pamoja na ICBM na SLBMs na makombora ya kurushwa hewani ikijumuisha mifumo ya hypersonic. Lakini pia hufanya kazi zaidi ya mizinga ya zake. Lakini pia hufanya kazi zaidi ya mizinga 7150 ya kimsingi na aina ya 99 na aina ya 96. Jeshi la wanamaji la PLA linalenga kuwa kikosi cha maji bluu chenye uwezo wa kuonyesha nguvu duniani kote. China inawekeza sana katika uwezo wake wa kivita, hasa kwenye masuala ya mtandao, na mara nyingi hutumika katika ujasusi na shughuli za kimkakati. Huduma zake za kijasusi zikiwemo MSS na PLA Unit 61398 zinajulikana kwa ufanisi wao katika utendaji wa mtandao duniani. Ripoti zinadai kuwa upande wa umiliki wa silaha duniani pia takribani silaha bilioni 1 zipo katika mzunguko, ambapo asilimia 85 zinamilikiwa na raia wa kawaida, hasa nchini Marekani ambayo inakadiriwa kuwa na zaidi ya silaha milioni 393. Hii ni zaidi ya nusu ya silaha zote zinazomilikiwa na raia duniani. Hali hii imezua mjadala kuhusu usalama, usimamizi wa silaha na athari zake kwa jamii kimataifa. Mtindo huu wa silaha unaonyesha matarajio yao ya kiuchumi ya kimkakati na kuwezesha kuwa na ushawishi mkubwa katika siasa za kimataifa na masuala ya ulinzi na mahusiano ya kimataifa ambayo huenda yakahatarisha amani kimataifa. Hizi ni nchi tatu ambazo mpaka sasa zinashikilia nafasi ya juu kwenye masuala ya nguvu ya kijeshi kwa mwaka 2025.